Hello my beautiful people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch. And thank you for being a loyal family. Guys, nawapenda sana tena zaidi. Thank you juu naona tunasonga sana. Yani tunapanda kila siku. So if you know that this is your first time to come across this channel, or maybe you have been there but una watch tu unapita, you have never subscribed, kindly today I beg you to subscribe to my YouTube channel. Guys, tuweze kufikisha 4000 so that we can go to another stage. And so guys, mambo inaendelea kukua mabaya sababu nikiangalia Dr. Baraka pale ni kulia analia, ni kumwaga anamwaga machozi. Na wakati nimeona hivyo guys, nimefeel vibaya sana sababu we didn't expect this. Tungetaka sana pia yeye akuwe na amani akiwa kwa ofisi ya Senior Dave, lakini sasa venye tunaona ni kama magaidi wameanza kuharibu amani yake na wameweza kumaliza mamake. And so Dr. Baraka, hapo hata hakuna ruhusa unafaa kuwa unaomba Senior Dave. Wale watu unafaa kila mtu mwenye unaweza futa, sababu saizi hujui, but nguvu zako ziko na uwezo. Futa kila mtu hapo ambaye alihusika katika hilo janga la kumaliza mama yako. Mwenye alipanga, kila mtu mwenye alihusika, akiwe ni kutumana alitumana, akuwe ni kulipana alilipana, akuwe ni kuhusika alihusika katika hiyo janga, sorry guys, mufute hapo kwa Senior Dave. Usimumalize kama kwanza hajajulikana. Afutwe hapo kwa Senior Dave, akuje aseme mbona akafanya hivyo, akuje aseme mimi ndiye yani mtese, then urudi umumalize. Maliza one by one. Hata kama ni huyo OCPD, maliza them one by one. Hatutaki kujua utawa, hata kama ni hiyo sumu ambayo walipea mama yako, wapeane wao, yani wapeane hiyo sumu hapo wao kwa wao. Hiyo sumu yenye walipea mamako, sababu nimesikia kama umesema walishika mamako cha nguvu wakampea ile sumu. Hao magaidi wote wakusanye pamoja, uwalete, uwafute mahali pamoja, hata kama si kwa ofisi ya Senior Dave. Unaona kama ile uwanja ambayo mlikuwa mnakutana kule na yule demu wa Katari. Sababu hii sasa kisanga haifai kufanyikia hapo kwa ofisi ya Senior Dave. Wafute mkutane in that field, na wote wakuja wamebeba ile sumu ambayo walipea mamako. Kila mtu mwenye alihusika katika hilo jambo la kumaliza mamako, the planners and the doers wenye walifanya hivyo, wote wafute pamoja, wakuje kila mtu amebeba hiyo sumu na chupa venye tu walibeba wakienda kwa mamako. Wakifika hapo hiyo sumu wapeane wenyewe kwa wenyewe wakianguka. Urudi ujikinge venye hata huwezi ulizwa hata na polisi yoyote, huwezi ulizwa na mtu yoyote, yani ujikinge na ukinge Senior Dave. Sababu it is so painful kukuwa mtu ni kusaidia na saidia. Ye hajaroga mtu. Ye hajaroga mtu. Hakuna mtu amemaliza. Sababu tukiangalia huyo daktari throughout anaambia senior, mimi senior sitaki kuua. Hayuko ready kuua. Ye kazi yake ni kusaidia. Sasa hii ndio huyo anamwaga machozi sababu ya mtu akiwa ametumania mamake mzazi, mamake mwenye hata hahusiki katika hii kesi, mamake hata mwenye ajui kijana yake anafanya nini, hata ajui anafuatilia kina nani. Mama mumemuuliza nini? Na huyu ni OCPD, huyu ndiye ako na ushetani nyingine mbaya sana. Tumeona wamebeba Chambe. Chambe is not even safe also. If kama wanaweza fikiria kwenda kuua mama ya, hata hawana adabu, hata hawafikirii what can daktari do to them after this. Hmm? Hawafikirii ni nini huyo daktari anaweza wafanyia. Mnaona kama huyo ni mtu ako na akili jameni?
Sasa daktari, hiyo sumu tu, the same same sumu walipea mamako, waibebe wakuje nao wamekimbia wakisema ni hii, warudi wapeane wenyewe kwa wenyewe. We don't care. Alafu mtu achukue mbio akakufie kwao, asikufie hapo, akakufie kwao. Yaani najua uko na uwezo wa kufanya hiyo mambo yote, sababu this is so painful. Painful, yani hii ni kukosa utu. Kwani tuko kwa Kenya gani? Kwani Senior Dave alikosea wapi kukuwa anasaidia watu jameni? Na tulisikia bado target yao ni Officer Charles. Wanamtafuta mjue hivyo. Sasa hivi wako na Chambe. Senior Dave also you are not safe. Ukiona wamefika hapo kwa kufikia mama ya daktari, you are not safe. You are not safe at all. Hope huyu daktari anajua kukinga yenye nasikianga kukingwa, sababu you are not safe. If kama OCPD ako hai, hamko safe. So ni daktari aharakishe before wafikie babake, before wafikie mtu mwingine. Labda hata walikuwa wameplan washike Charles wamumalize, ndio pia watie Senior Dave uchungu. Si tumeona wakimtafuta, ama ni ofisa gani mnaweza fikiria alikuwa anatafutwa? Hii ni unyama ya aina gani? Hii ni kukosa utu ya aina gani? Hata afadhali wangembeba waende na yeye watuambiange ndiye huyo, juu tulikuwa tunajua daktari uko na nguvu za kumsaidia. Sasa ni kuua, mbona mmemmaliza? Mbona mkafikiria? This is so painful. We are really, really sorry for that. We are really sorry. Sisi kama mafans wa Senior Dave, we are really sorry. Pole sana daktari. Pole sana sababu we hata hujaua mtoto wa mtu. Pole sana. Pole sana. It is so painful guys. Kuona huyu daktari akimwaga machozi na amekuja kwa Senior Dave just the other day. Hata hajamaliza mwezi. Ndiye huyo sasa wameanza kuingililia familia yake. Do you think that even Senior ako safe? Huyu OCPD ni muuaji. Sasa tulikuwa tunasema badala ya kupigana kwanza na hawa magaidi wenye anatuma, piganeni na yeye kwanza juu yule ndiye organizer. Yule ndiye ana organize kila kitu. Na kama hayuko hataweza kuorganize, so hawa hawatafanya vibaya, wataingia baridi. This is so painful. We are really sorry for that, daktari. Mungu akupee nguvu, akutie nguvu, akushikilie, akuwe pamoja na wewe. Guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.